Tunakuleteeni makala maalum inayohusiana na purukushani za kisiasa za Gen Z nchini Kenya. Maandamano ya watu nchini Kenya yamebadilisha hali ya kisiasa sio tu kwa Kenya bali hata Afrika. Mabadiliko yalikuwa tayari baada ya uchaguzi nchini Kenya ambapo William Ruto aliongoza kampeni ya Kenya Kwanza iliyokinzana na siasa za ushawishi za walionacho waliohusianishwa na siasa za uchaguzi wa kikabila. Maandamano yalihusianishwa na kodi yamewaleta pamoja watu wasio na sauti na waliosahauliwa na kutoridhika na maamuzi ya serikali. Sasa maandamano hayo yamevuka mipaka. Hii imetokeaje na ni nini mwisho wake? Je, yataenea katika nchi nyingine za Afrika?
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Mwaka 1971 mwanahistoria Mwingereza alichapisha makala iliyokuwa na kichwa cha habari Maadili ya Uchumi kwa Waingereza karne ya 18. Hiyo ni tafsiri yetu. Ilidadavua kuwa ghasia, hasa ghasia za mikate zilizotokea karne ya 18. Wanasiasa wa Uingereza hawakufikiri sana kuhusu waandamanaji, waporaji na wahuni kama zilivyokuwa siasa za Uingereza walivyowapachika majina waandamanaji, lakini majaribio ya watu maskini wanapojaribu kuelezea hali zao zinazolinda maisha yao na kukidhi kwa maisha. Walengwa walikuwa ni wafanyabiashara na mahakimu ambao hawakuzingatia sheria kwa manufaa yao wenyewe. Mamlaka haikuona kuwa ni tishio na wakajibu kwa ukali sana. Ikawachukua waandamanaji miaka kujikusanya upya kisiasa na kufanya kampeni na kufaulu kwa kura, ikiwa ni nia mojawapo ya sauti zao kusikika. Maandamano ya hivi karibuni nchini Kenya yanahusianishwa na wazo lile lile kwa kuongezeka kwa gharama na kodi, lakini kwa tofauti kubwa, haikuwa tu maskini wanaoandamana. Watu walikuwa wanamiliki simu, waliohamasika kimtandao, vijana wa Gen Z. Hili lilikuwa ni tishio kisiasa. Lengo la kwanza lilikuwa ni kushusha kodi iliyoongezwa ambayo imeathiri maisha ya Wakenya wengi. Waandamanaji hasa walilenga rushwa iliyokithiri miongoni mwa wanasiasa na wafanyabiashara maarufu, ikiwemo wale walio karibu na Ruto. Kadiri ya shirika la fedha duniani IMF, mwaka 2021 ilitoa dola za Kimarekani kunusuru uchumi wa Kenya kulipa madeni ya nyuma, Mkenya wa kawaida akiwa ameathiriwa na kupanda kwa hali ya maisha, huku matajiri wakiendelea kuishi kifahari. Wakishagizwa na mitandao ya kijamii na kodi iliyopanda, ikawa chumvi imetiwa katika kidonda. Licha ya hayo yote, waandamanaji walikuwa wameelezea kuwa kodi iliyopendekezwa katika bajeti haikuwa sawa. Haikuwa tu imewaelemea maskini, lakini ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya pia ya kulipa mikopo ambayo matajiri walikuwa wamenenepa, ambapo watu maskini hawakupata nafuu yoyote. Ni ukweli kwa sasa kuna reli ya mwendo wa kasi SGR kutoka Mombasa mpaka sehemu iitwayo Duka Moja. Mradi haukuwapa kazi au kuwasaidia kugharamia gharama za kupanda kwa maisha. Rais Ruto mapema alialaani maandamano hayo na kusema ni uhaini na kutuma jeshi kuleta amani. Waandamanaji 39 waliuawa. Bado kuna hoja kuwa uporaji katika maduka na kuchoma kwa jengo la bunge kulisababishwa na waporaji waliotumwa katika kudhoofisha na kuweka sura mbaya kwa waandamanaji ili kuhalalisha kutumika nguvu za jeshi au kwa waandamanaji ambao walikuwa wanaonyesha kutoridhika kwao juu ya hali yao. Haijalishi, uharibifu ulikuwa umefanywa na nchi ikawa katika mshtuko.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ruto anajikuta kuwa katika jamii inayowajibika. Maandamano yanayoleta mtafaruku kwa kile Thompson anachokiita maafa ya kijamii yanaharibu uhusiano wa kisiasa, ambapo umoja wa kitaifa umejengwa katika utawala unaotumia nguvu na kupeleka jeshi, unatawala kwa uoga na kupeleka kwa jamii kubugudhiwa. Wapinzani wakitiwa korokoroni, kupigwa na kufungwa au kuuawa ili wasitishe utawala wao.
Serikali ambayo ni halali, watu wenye mamlaka wanawajibika kuitetea kwa mamlaka yepi. Kenya ipo katika demokrasia na Ruto alichaguliwa katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2022 ambao ulitamkwa kuwa ni huru na haki na bajeti ilikubaliwa na wabunge waliochaguliwa. Hata hivyo, waliingia mitaani kuandamana. Lockwood ametoa hoja kuwa Kenya iachane na siasa za uchaguzi wa kikabila kuelekea uchaguzi wa matamanio. Kufaulu kwa Ruto kwa kabila la Wakikuyu ni ule usemi wake wa kuwa mpambanaji, maskini, wauzaji mitaani na wale wasio na sauti ambao waliamini kuwa atawasaidia, lakini pia kuchagizwa na kutofurahishwa na Uhuru Kenyatta, utawala wa kibepari kwa wachache na siasa za ubwana, ambapo kwa kumuunga mkono rais ni njia mojawapo kuwa na kufanya biashara zenye tija. Uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa na wapiga kura milioni 4 kuliko idadi ya waliompigia Ruto. Vijana wapata milioni 4 walikataa kujiandikisha kama wapiga kura, ikiwa na maana kupinga kwao dhidi ya mfumo wa kielektroniki ambapo gharama kubwa zilitumika, rushwa kura na rushwa bungeni. Pale ambapo mfumo wa kisiasa wa ukandamizaji, njia iliyobaki kwa wale ambao wako nje ya mfumo huo ni kupaza sauti zao mtaani, kitu ambacho kilipelekea kushuhudiwa kwa maandamano Nairobi na kwingineko nchini Kenya. Ni Ruto kutobadili mwenendo wa kisiasa pale alikabidhi mafao kwa rafiki zake na washirika wake wa kisiasa na sio wapambanaji, watu wa tabaka la kati wakiwa wanateseka na mfumuko wa bei na kuporomoka kwa shilingi. Wakawa hawana la kufanya, kuzidi kuteseka kwa kodi juu na kulipa madeni bila ridhaa yao. Ruto alikuwa bado hajajitayarisha kukabiliana na hali hii kisiasa. Aidha, kwa kukubaliana na kama ilivyopendekezwa na shirika la fedha la IMF. Ikumbukwe kuwa hata Tanzania iliwahi kukabiliana na hali kwenye miaka ya 70 wakati rais wa Tanzania hayati Julius Nyerere aliposema sitageuka jiwe kukabiliana na mapendekezo ya IMF. Shirika la IMF lilikuwa kiziwi kusikiliza jinsi wakereketwa walivyokataa mpango wa kuinusuru serikali ya Kenyatta katika deni hilo. Hali hiyo ilipelekea maumivu makubwa kwa Wakenya wa kawaida, sambamba na hali kama hiyo mwaka 1990 inavyoweza kuonekana kama ni suluhisho la madhara kuliko kutibu.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Akishurutishwa kuondoa mswada wa bajeti na kuvunja baraza la mawaziri mpaka pale majadiliano yenye kina yatakapofanyika kwa uwazi, la sivyo serikali ya Rais Ruto itakuwa mhanga wa maandamano ya wananchi. Yamejionyesha wazi kuwa hayawezi kupotea hata kama ikiwa katika maandamano mitaani. Rais Ruto kwa kukubali kuondoa mswada wa bajeti ni kama ule mfano wa Zakayo aliposhuka kutoka mtini na kukutana na Yesu Kristo na kuwa ufalme wa Mungu umeingia katika nyumba yake.
Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Kenya haiko peke yake katika kukabiliana na hali hii ya kiuchumi, lakini Ghana na Zambia zimeweza kuepukana na maandamano kama haya, lakini hali ni tete kwa uchaguzi utakaofanyika Disemba mwaka 2024. Serikali ya Nigeria inayoongozwa na Tinubu nayo imekumbwa na maandamano kama hayo. Basi haya kwa uchache ni ambayo tumeweza kukusanyia kutoka vyanzo mbalimbali vya habari vinavyohusianishwa na maandamano yanayotokea nchini Kenya. Kukuletea makala hii maalum ni mimi msikilizaji wako Edwin Mpokasye. Uzidi kunifuatilia katika makala zijazo za kusisimua.